Roho Mtakatifu, amezungumzwa kwa mkono wa Bwana, lakini ni Roho wa Bwana kaja juu yake. Nataka kuangalia nabii mkubwa kama Elisha. Kwa nini alihitaji mpaka upigwe mziki? Kwa hiyo mziki huamsha roho. Mziki kisha mwimbaji. Kwa hiyo usicheze kabisa na swala la kuimba mbele za Mungu. Usifanye mchezo swala la muziki katika ufalme wa Mungu. Kinacholeta shida ni ufahamu kwamba huyu mtu anapiga muziki anampigia nani? Mpigaji mwenyewe kwanza. Kwa sababu kuna kupiga kuwapigia watu, kuwaburudisha watu, ni tofauti na kumuinua mfalme wa wafalme. Sasa mwenye siri hiyo ni yeye anayepiga, au mwenye siri hiyo ni yule anayeimba. Unaimba, unaimbia Mungu au wale watu? Wewe usipigie watu, usiimbie watu. Hautaona mkono wa Bwana, utaona mikono ya watu. Watakupigia makofi, watakushangilia, lakini hakuna chochote ambacho kitabadilisha maisha ya watu hao. Kwa tunahitaji watu wapige muziki vizuri, wapigie Mungu. Anayeimba naye, hata kama iwe ni kwaya ile ile kwaya, hata yule anayetunga wimbo, anayeimba wimbo, unaweza ukawa ni wimbo wa kawaida kabisa. Na Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza. Huyo anayeimba ndani yake anamaanisha nani anayempa utukufu, tofauti na ule wimbo. Sasa unakuta anayeimba nyuma yake huko ameconnect ile imani yake kwa yule ambaye alitikisa ile milango, ndiyo maana yake. Sasa shida iko wapi?